Ni katika viunga vya Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam. Jambo TV imekuwa hapa kwa siku nzima kufuatilia kesi ya msingi iliyoletwa na wakili wa kujitegemea Boniface Mwabukusi dhidi ya Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS. Wakili Boniface Mwabukusi amefungua shtaka la msingi katika kesi mahakama hii akipinga kuondolewa katika nafasi ya kugombea kwenye nafasi ya urais ya Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS na kamati ya rufani ya TLS.
Wote walioingia kwenye quorum na ambao hawakuingia kwenye quorum ambao wamekuja hapa, yote ni uthibitisho kwamba hili jambo sio la Mwabukusi, ni sanctity na integrity ya taasisi yetu. Hatuko hapa kwa self prestige, tuko hapa ku vindicate the rule of law, kuona kwamba taasisi yetu inakuwa mfano kwa kuzingatia na kufuata kanuni na sheria tulizojiwekea. Hata kama sheria ni mbaya, hatuna wajibu wa kuzifuata. Haiwezekani sheria ziwe mbaya afu tushindwe hata kuzifuata tena.
Pamoja na mambo mengine katika kesi hii, wakili Mwabukusi anatetewa na jopo la mawakili 29 wakiongozwa na wakili msomi Mpale Mpoki, wakati Chama cha Wanasheria Tanganyika kinaongozwa na wakili Steven Mwakibolwa na jopo lake.
Naitwa Steven Mwakibolwa, ni wakili wa kujitegemea, na kwenye shauri hili namba 16500 nilikuwa namwakilisha Chama cha Mawakili Tanganyika TLS. Mleta maombi kama mnavyojua alikuwa amekuja kuleta maombi ya kupata ruhusa ya kufile marejeo kama judicial review, pamoja na kuzuia uchaguzi katika nafasi ya urais. Tulipokuja mahakamani tulikuwa hatuna pingamizi na maombi yake ya kupata hiyo amri ama ruhusa ya kuomba marejeo hiyo, kwa sababu ni takwa la kikanuni kwamba huwa linatolewa upande mmoja. Kwa hivyo tulirudisha kwa mahakama iweze kuangalia pleading zake kama zimejiridhisha na kuweza kutoa oda kama zilivyokuwa zimeombwa. Baada ya kuja kwenye maamuzi madogo ama ruling, mahakama iliamua kwamba kwanza imetoa ruhusa kwamba mleta madai ama Bwana Mwabukusi aweze kufile maombi yake ya marejeo ama judicial review moja. Mbili, kuhusu kusimamisha uchaguzi wa nafasi ya urais, mahakama iliona hakuna sababu za msingi za kuweza kusimamisha kulingana na kwamba baada ya kupewa ruhusa hiyo mdai atakuwa na siku 14 ambazo kisheria zitakuwa anatakiwa kufile maombi yake ndani ya siku 14. Kwa hiyo kwa vile ana siku 14 na hizo siku 14 zinapitiliza siku ya uchaguzi, Mheshimiwa Jaji hakutaka kutoa maamuzi bila kuwa ameona pleading ambazo zinapelekea marejeo hayo. Kwa hiyo alikataa maombi ya kusimamisha uchaguzi ikiwa ni kampeni na prosesi zingine zote. Kwa hiyo mpaka sasa Bwana Mwabukusi amepewa ruhusa ya file marejeo. Akisha file atafuata taratibu za kawaida, then tutakutana mahakamani kama ambavyo sheria inataka.
Katika kesi ya msingi iliyosikilizwa chini ya jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam Salma Magimbi, Jaji Salma ametoa siku 14 kwa upande wa waleta maombi kwa maana ya kuwasilisha mahakamani hapa nyaraka na ushahidi muhimu ambao utaifanya mahakama iridhike na hoja za wakili Boniface Mwabukusi na mwisho itoe amri ya kupitiwa marejeo yaliyofanyiwa na kamati ya rufani ya Chama cha Wanasheria Tanganyika yani TLS.
Na tumeisikiliza mahakama maamuzi yake. Imesema ni busara kwa sababu bado nina wakati wa kuleta maombi yale ya msingi na nimeshapewa ruksa kwamba yale yanaweza yakasikilizwa wakati kesi ya msingi itakapokuwa mahakamani. Kwa hiyo mimi nawaambia Watanzania na mawakili wenzangu, muda mchache au masaa machache yajayo kesi ya msingi itakuwa mahakamani, na nia yenu, nia yangu kama nilivyosema ni kupata haki yangu ya kushiriki uchaguzi wa mwaka huu.